Albaa ndio ile tulioitaja mwanzo, majukumu ya ndoa ambayo tumeyataja, tukikusanya ni mambo mangapi? Manne aliyoyataja Sheikh Abdurrahman Rafat al-Basha katika Taisir al-Allam. ATAKAEYAWEZA majukumu ya ndoa fali yatazawaj, mara moja akaoe, mara moja akafanya nini? Fa innahu aghaddu lilbasari, kwani hakika ndoa ndiyo kifumbisho cha jicho. Ndoa ndiyo kifumbisho cha nini? Au kifumbisho kikubwa, yani kulifanya jicho lako usitazame tazame wa wenzako. Lakini wakati mwingine sababu sisi tunawaogopa wake zetu, yani anakupa huduma mashallah, unashukuru, lakini humwambii mke wangu bado kaza buti. Unatakiwa ukae na mkeo, mwambie bado mke wangu, Mungu akubariki, sasa unanikoleza, lakini ongeza. Hakuna kuona haya shekhi, wa inna min shiddati dhuhuri alkhafaa. Matatizo mengine tunataka wenyewe. Wewe mkeo umwambie, wewe hata kama siku kapaisha sana mipira unaambia asante tu. Nakushukuru, lakini leo game alikukubali, mechi tumefungwa hii. Mwambie mkeo, kwani wanani yule? Sio ukamwambie barazani mbele za watu, mwambie ndani. Mke wangu leo mechi ilikuwa ngumu sana kwetu. Lugha nyingine za kusema tena utajua wewe mwanamume mistari, kama huna mistari utoshi kwa mwanamume. Ili yale malengo ya ndoa yapate kutimia.